Tafadhali subscribe.
Mtazamaji wa KSTV kupitia kipindi pendwa kabisa cha Gospel Time, leo niko nyumbani Sinai Pentecostal Center, ni kanisa la Sinai Missions International. Siku ya leo kupitia kipindi hiki ningependa kukuletea habari njema ufalme wa Mungu, alichokitenda Mungu kupitia madhabahu ya Sinai, na mbele yangu yupo mwanadada ambaye atajitambulisha Mungu amemtendea, ataenda kuzungumza nini ambacho Mungu amemtendea kupitia madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti iwe juu kidogo. Jina lako unaitwa nani? Mtazame mtazamaji.
Naitwa Christina Msoka, natokea Tabata.
Christina Msoka kutokea Tabata. Ni kwa nini umetokea Tabata mpaka hapa? Makanisa yako mengi. Kwa nini ni Sinai Pentecostal Center?
Ni kweli nilikuwa natafuta kufanyiwa maombezi, kweli nimepita makanisa mengi, nikaona hapa sehemu mwafaka inayonifaa kufanyiwa maombi katika jina la Yesu.
Maombi uliotaka kufanyiwa ni maombi ya aina gani? Ulikuwa una tatizo gani mpaka ukaweza kufika hapa?
Nilikuwa nahitaji maombi, nilikuwa na mapepo mengi sana na nilikuwa nahitaji nifanyie maombi mapepo yangu yakapate kutoka na kuisha katika jina la Yesu.
Unafikiri ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa unajisikiaje katika mwili wako na ukachukua nafasi ya kuweza kufika katika madhabahu ya Sinai?
Kwa kweli haya mapepo yalifanya nisikuweza kufanya kazi zangu, nilikuwa naumwa mara kwa mara, nilikuwa nimelegea, siwezi kufanya kitu chochote katika maisha yangu na katika kazi zangu.
Ilichukua takribani muda gani katika hiyo hali yako?
Miezi miwili mitatu hivi, hali hii ilikuwa inanisumbua sana.
Hali hii ilikuwaje mpaka ikakutokea? Ilikutokea ghafla au ilikuwa uko kwenye biashara yako? Ulikuwa mahali ni wapi ulikuwa ambao ukajisikia hali tu imetokea ghafla?
Nilikuwa kwenye biashara yangu, nikaanza kusikia kizunguzungu, nikaanza kusikia giza nene, nilikuwa sioni mbele, naumwa na malaria mara kwa mara, nikajua ni mapepo haya.
Unafikiri kwa nini kwenye biashara yako ikutokee tatizo kama hili? Unafikiri kwenye biashara yako ulikuwa na umekosana na mtu yoyote au ilikuwa hujakosana na mtu, ilikuja tu ghafla?
Ilikuja tu ghafla, nilikuwa na yani katika huko pana amani kabisa, ilikuja tu ghafla, sijakujua hii hali ilitokea wapi, lakini ilikuja tu ghafla.
Kwa wewe uliamini kwamba hapa hali sio salama, ukaamua kufunga safari. Kwanza unafanyia biashara yako wapi?
Nafanyia biashara yangu Tabata.
Kutoka Tabata mpaka Kimara Temboni, umeweza kupita makanisa mengi ukafika hapa. Sasa ulipofika Sinai, ni nini ambacho Mungu ameweza kukifanya kwenye maisha yako?
Kweli nilikuja hapa nikakuta mtumishi wa Mungu Mama Christina Kalinga, akanifanyia maombi, akanifanyia maombi, akanifanyia maombi, nikapona kabisa, na mpaka leo nimepona katika jina la Yesu.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unajisikia sasa ukitembea, ile hali sasa ilivyokuvaa? Ulikuwa unaweza kutembea, ulikuwa unaona, ulikuwa unaweza kufanya ni nini ambacho unaweza kukielezea kwa?
Baada ya kufanyiwa maombi nikapona kabisa. Tena baada ya kufanyiwa maombi katika kanisa hili nikawa mwepesi, nikawa mwepesi, nikaona nimepona, na mpaka leo nimepona na kazi zangu vizuri na shughuli zangu vizuri.
Wow, Mungu akubariki sana. Mtazamaji wa KSTV, huyo ni dada yetu Christina ambaye Mungu ameweza kumponya. Unaitwa Christina?
Naitwa Christina Msoka.
Christina Msoka kutokea Tabata mpaka hapa Sinai katika madhabahu ya Mungu. Mungu ameweza kumponya. Mimi niseme tu kwamba Gospel Time itakuletea habari za injili motomoto kama hizi. Ameweza kupona, alikuwa hawezi kutazama, alikuwa kizunguzungu ghafla. Pengine kwenye kazi yako kuna mapepo yanatumwa, wachawi wanafanya kazi zao ili usiweze kufika. Hebu sogea hapa. Hali yoyote ile unayojisikia, Yesu atakuponya. Muhakikishie kwamba Yesu atamponya.
Yesu anaponya. Karibu sana katika madhabahu hii ya Sinai. Mungu ni mweza, Mungu anaponya yote katika jina la Yesu ukimwamini yeye.
Asante sana Christina kwa muda wako. Mungu akubariki sana.
Amen, asante sana.
Asante. Gospel Time kutokea hapa Sinai Pentecostal Center, kanisa la Sinai Missions International. Jina langu naitwa Samson Simon, unaweza ukaniita Papa Toto ya Mungu. Ni mkurugenzi wa habari na uinjilisti. Nyuma ya kamera yupo Ibrahim Ngamilo akiwa kama manager, lakini yupo Karan pia nyuma ya kamera, wakiwa wanaendelea kurusha live kipindi hiki cha Gospel Time. Endelea kunifuatilia na kuletea mambo mengi zaidi. Tutatembea Dar es Salaam yote na mikoani kote. Niwezeshe ili nikufikie pia wewe, maana natoa gharama zangu mfukoni ili nikuletee injili. Usiniache mikono mitupu. Nakupenda sana. Hii ni Gospel Time. Bye bye. Waambie bye bye.
Bye bye.
Karibuni.
Tafadhali subscribe.